Karibu sana.
Okay. Twice guys once again.
Access Music Sound.
Chala boy. Yeah. Boys came soldiers. Yeah.
On the beat.
Oh. Yo, ni hadithi nzuri ya mapenzi toka kwenye kinywa. Nazungumzia kuhusu lile pendo nililonyimwa kutoka kwa yule binti ambaye nilimpa heshima, ila mwisho mshumaa wa upendo kwangu akauzima. Mapenzi niliyoona kwake sikuwahi kuyasikia, machetu yalipogongana moyoni ikazuka hisia. Aliponishika mkono nami nikamshika pia, akanyanyua mdomo kwa hisia akaniambia, furaha maisha yangu ni wewe, kupanga kuchagua, nimekuchagua wewe. Maisha haya siwezi ishi bila wewe, tafadhali tafadhali nielewe. Nikamwambia nice, ondoa hofu ana, kama nipo paradise nikiwa nawe mama, kukuacha sio rahisi, mana kwako nimekwama. Asante kwa kunipenda nami nakupenda sana. Mapenzi ya Bwana. Huyu mwanamke alifanya nijisahau kabisa.
Da, ise noma kweli mwanangu. Da. Kwa ikaweje hapo mzee?
Alikuwa furaha yangu tangu enzi tunasoma, alinilaki kwa mabusu mautamu mpaka noma. Litaja we wangu milele bila kukoma, mana busu lake kwangu lilitibu kila homa. Alinipa vyote hakunipa nusu, aliponipa shavu nami nikampa busu. Alinipa upendo kiukweli, alijitusu nami nilimpenda kweli, kumchiti sikuthubutu. Alimpumbaza akili kwa mahaba na upendo, alinishangaza macho kwa uzuri na urembo. Aliruhusu nimtafune tena pasi na gego, I say kweli nilinasa kwenye yake mitego. Alinipa lake tunda lenye utamu wa nanasi, nilila kwa madaha bila hofu wala wasi. Kasau siku moja wenda ngekosa nafasi mazima, nikamwamini akawa pumziko la nafsi.
Da, Chala ye mwanangu. Da, mkasa mzito sana babu. Da, sema nini? Usilie sana boy. Tumbo mwanaume ya mambo lazima atokee. Du. Kwa hiyo kipi kikwazo mzee?
Najua dini ndio ilonishusha hadhi. Jambo la pili, sikupendwa na wazazi. Sijui niseme sababu sikuwa na kazi, maana upendo bila pesa hayo ni mapenzi ya panzi. Leo amenisaliti japo alikula kiapo cha kuwa na mimi hadi mauti yafikapo. She and I was been in a couple, ila leo ameniacha njiani sababu ya ufinyu wa kipato. Kwa kuwa nimekosa nauli, salamu naomba zifike kwa yule binti mashuhuri alofanya ninung'unike. Mwambieni sitopenda tena hadi mauti yanifike, na akisikia nimekufa jitahidi haje anizike. Kwa kuwa nimekosa nauli, salamu naomba zifike kwa yule binti mashuhuri alofanya ninung'unike. Mwambieni sitopenda tena hadi mauti yanifike, na akisikia nimekufa jitahidi haje anizike.